Yes. Bwana, mambo vipi? Inakuwaje? Bwana, sisi ni mawakala wa Halotel. Tunafanya kazi katika kampuni ya Halotel. Together for the better. Leo nipo na mtaalamu ambaye nataka atuelezee faida za kuwa na laini ya Halotel. Pia tunataka tujue kuwa kuna laini ngapi za Halotel. Maana mimi kama mimi nasikia kuna laini ya kawaida, kuna laini ya chuo, kuna laini ya loyo. Lakini leo tuko na mtaalamu wetu ambaye ataeleza kuanzia laini ya kawaida, ya chuo na laini ya loyo. Sasa moja kwa moja bila kukuchelewesha, ndugu mtazamaji wetu wa kipindi cha mitandao. Sasa moja kwa moja usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kukomenti ili kupata mfululizo wa vipindi vyetu tofauti tofauti kupitia hii chaneli yetu. Moja kwa moja nisikucheleweshe, tuna mtaalamu wetu hapa aliyebobea kwenye haya mambo ya hii laini ya Halotel. Moja kwa moja, mtaalamu mzee, tunataka kujua bwana, kuna faida gani ya kuwa na laini ya Halotel?
Faida zipo na zipo sana, na imani katika wananchi waliotumia laini zetu za Halotel wanazitambua faida pia, na faida zipo za aina nyingi sana.
Ndio.
Kuna wale wanaotumia laini zetu za kawaida za Halotel za ambazo kutoka mwanzo kabisa. Pia baada ya kutoka zile mwanzo tuliona kwamba sio vizuri mitandao mingine inatoa laini za baadhi laini, tukaona sisi sio wa nyuma sana, tukaamua tuachie laini nyingine. Ndio tukatoa laini yetu inaitwa laini ya chuo. Unaona? Ila laini ya chuo pia tumekaa tukatafakari sana. Baadhi ya wananchi hawapati zile laini, kwa sababu laini huwa tunasajili sana mavyuoni, unaona. Kwa hiyo tuliamua kukaa chini na kutafakari sana na uongozi wetu pamoja na ubalozi, tukatoa laini nyingine inaitwa Royal, ambayo ni laini ambayo ishi kifalme kuanzia shilingi 10,000 tu kwa mwezi. Umeona? Kwanza kabisa ndugu zangu, ningependa nianze na laini ya kawaida. Ningependa kuwatangazia wananchi wote huko hata pale mlipo, na nina imani mnanisikia na mkiwa mnatazama chaneli yetu ya Halotel katika mtandao wenu wa YouTube. Sawa?
Ndio.
Laini yetu ya kawaida hivi ni laini ambayo utafika ofisini utasajiliwa, na utakaposajiliwa ni laini ya simu kifurushi cha siku. Ukitaka kujiunga wiki utatia shilingi 1500 kujiunga wiki. Ila ile laini ya simu masaa 24.
Mtaalamu samani, kwa niaba ya watazamaji wangu nataka kujua kwanza hiyo laini ya kawaida ina gharama gani mpaka kuipata hiyo laini ya kawaida?
Sawa. Laini yetu ya kawaida kwa kifupi, huwa tunapenda sana kuwapa wenzetu mtaani sana. Tunawapa ofa. Tunawapenda kuwapa watazamaji wetu ofa laini. Na pia endapo wewe mwenyewe unataka kumpata mteja, kuna mteja mwingine sio yale mama, ni mteja mwenye akili, sawa. Kwa hiyo laini kama tunakatia ile pale mteja kumsaidia kumsaidia vizuri, inabidi akupe shilingi 1000.
Ni shilingi 1000.
Yeah.
Bwana, laini ya kawaida ya Halotel inasajiliwa kwa shilingi 1000 tu. Na moja kwa moja tunakwenda katika hatua nyingine, kuna laini ya chuo. Bwana, kabla hujaielezea hii laini ya chuo, kwa niaba ya watazamaji wangu nataka kujua hiyo laini ya chuo ni kwa ajili ya wanachuo tu au ni kwa ajili ya wananchi wote?
Sawa. Hapana.
Ndio.
Laini ya chuo sio kwa ajili ya wanachuo tu. Laini ya chuo ni kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa sababu nikisema laini ya chuo ni kwa wanachuo tu, bado mitaani laini mafreelancer wote wanaozunguka wote mitaani wale hawawezi kupata wanachuo wote kwa ndani madukani, maofisini, wamekaa wanatumia kitu ambacho kiwezekana. Kwa hiyo mteja anapohitaji ile laini, mtu yoyote anaruhusiwa kusajilia.
Bwana, laini ya chuo ni Mtanzania yoyote wa kila aina, yaani ni mtu yeyote atakayehitaji kutumia laini ya chuo atapatiwa, haijalishi ni mwanachuo au sio mwanachuo, ila tambua pia kuwa ile laini asili yake imeanzia kwa wanachuo, ndio maana ikapewa jina la chuo. Lakini pia laini ya Halotel ya chuo inafahamika kwa jina la Edu. Naposema Edu ndio kama unavyoona hivyo.
Edu. Ukiona neno hili basi hiyo ndio laini ya chuo. Sasa bila kupotezea muda, ndugu mtazamaji wangu wa chaneli yangu, naomba tuendelee mbele kidogo. Sasa mtaalamu, vipi kuhusu laini ya Royal?
Okay, nashukuru sana kuweza kupata nafasi hii.
Au kabla sija, okay, twende tuendelee.
Sawa. Laini ya Royal ni laini ambayo ni laini yenye kasi zaidi katika mitandao. Ni laini yenye uwezo mkubwa katika internet ya unapopewa laini ya Royal, make sure usichezee mchezo.
Sawa.
Usiweke chako na shilingi 1000, usiweke 500. Weka shilingi 10,000 tu.
10
10,000 tu mwezi mzima unaenjoy.
tano tano hizo.
Utaperuzi mtandaoni, utatuma message, utaongea nchi za nje huko, Marekani, Ghana, Namibia, wapi kote hapo unaenjoy. Ni kwa shilingi 10,000 tu.
Ndugu mtazamaji wa chaneli yangu, nataka kukufahamisha kuwa laini ya Royal inasajiliwa kwa shilingi 10,000 tu. Shilingi 10,000 yako hiyo unatumia ni ndani ya mwezi mmoja, kuanzia intaneti bila kikomo na dakika 420 za kutumia ndani ya mwezi mmoja, na meseji pia unapewa. Kwa ni 10 kila mwezi, 10 per month, 10 per month.
Yeah.
Halotel, together for the better.
Together the better.
Thank you.
Usisahau kusubscribe na kufollow pia.
Like na comment.
Asante.